Sisi kama chama cha ODM tumekubaliana tutashirikiana pamoja na chama cha UDA. Unajua, Your Excellency, nilikuwa nimesema mapema, unajua ng'ombe yako iko na maziwa nyingi, na nikaambia watu wangu hapa, hii ng'ombe ambayo tunalisha wacha tukamue. Hawa watu mnataka hii ng'ombe itupe maziwa, muko tayari? Unajua nikisema hivyo sijaita Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni ng'ombe. Yeye ni rais ni kwa sababu unajua ni juzi nimesema kule Western kwa Mheshimiwa Oparanya kwamba we have sent 5 our German Shepherds, tumeituma katika serikali ya William Ruto. Na mheshimiwa, hizi umbwa zetu kubwa zikiwa hapo zinafanya kazi nzuri, tafadhali uzifundishe adabu kidogo, ndio zikirudi kwetu ziko sawa. Sisi tuko tayari kufanya pamoja na kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Oparanya, wale watu walikuwa wanapiga kelele, usijali. Mimi I meant you are the best from our party that we have given to the president. Kwa hivyo ninataka nimalizie hapo, niwaulize ndugu zangu, kura ambazo zinakuja, sisi tumeamua tunataka maendeleo. Mambo ya mdomo nyingi tumesema lazima tupoeshe. Mwaka moja na nusu umebaki, lazima tutahakikisha tumejenga taifa letu. Na nimeahidi kama deputy party leader wa chama cha ODM kwamba chama chetu hakina shida yoyote. Wale vijana mnaona wanapiga kelele pale ndani, wao hata sisi tulikuwa tunapiga kelele. Mtu peke yake alisimama kama alikuwa anataka kiti ya party leader wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa hai Kasarani, ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Wananchi msikuwe na wasiwasi. Wananchi msikuwe na wasiwasi, sisi lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali, maendeleo ifike kwa mwananchi. Wale ambao wako na wasiwasi, wale wengine hawana ajenda, hawana nyota. Sasa nyota imefika hapa, tunauliza wakuwe na ajenda, wakileta nyota, maendeleo mengine tutaongea. Mheshimiwa Rais, kabla mimi sijamaliza, nakumbuka tukiwa sisi katika opposition, yule jamaa ambaye alikuwa impeached kabla fire sio fire ingia ofisini, walikuwa wamesumbua sisi hapa, lakini nashukuru kwamba Mungu ambaye hali mahindi ambayo imekaangwa, Mungu ambaye akuli githeri ama nduma ni mkubwa. Leo hii tuko pamoja, tunajenga taifa la Kenya. Nataka nimalizie hapo kwa kusema, wacha nione vijana hapa wale mmefika, wacha niwaulize, nione kama mko tayari kusimama pamoja na sisi mpaka mwisho wa kamba. Nyamira, mko tayari? Hebu nione hawa watu, inawezekana tuko na watu wa one term hapa. Kama wewe ni mtu wa one term, tunapewa wewe uwanja upate watu wawili. Hapa ni watu wangapi? Nyamira, wacha nione juu. Watu wa Migori, hebu nione. Na mlikuwa wengi sasa, ile hii saundi ilikuwa mbaya. Kisii, mle tayari? Hebu nione namna hii.
Wale ambao wamekuja kuangalia vijana wakipata hii shughuli. Unajua Mheshimiwa Deputy President ananiuliza mashabiki ni wengi kuliko wale ambao wametunukiwa. Wale mashabiki mmekuwa witnesses kwamba hao watu wamepewa shilingi 25,000 leo na watapewa ingine 25 baadaye. Kwa hivyo nyinyi lazima mfanye bidii. Asanteni na Mungu awabariki.
Simba Arati ni fire, si fire. Simba Arati ni fire, si fire.